Taifa la kesho linajengwa leo. Msiwadanganye watoto kwa vitu vidogo, chipsi, pipi, biskuti na soda. Isiwe chanzo cha kukatisha ndoto zao. Msitengeneze makovu mioyoni mwao kwa kuwadanganya na fedha kuharibu ndoto zao. Mnapata faida gani ninyi he? Mnachokifanya kina maana gani he? Maana mnawavizia wakiwa nyumbani, barabarani, wakiwa shuleni. Maana mnawavizia kila sehemu, walipo watoto hakuna amani. Baba na mama nyumbani, tuwalinde watoto, watoto. Vyombo vya usalama, ongezeni nguvu, tuwalinde watoto. Usiwanyanyase watoto. Watoto ni taifa la kesho. Zuia ukatili dhidi ya watoto. Nao wana ndoto watoto. Na mimi ninalo swali kwako wewe, swali kwako wewe, kwa nini ufiche ukatili wewe, ukatili wewe? Kwa maana watoto wa jirani pia ni wako, kwa maana watoto wa wengine pia ni wako. Ebu chukua hatua, usikae kimya, usipoteze, usikae nyuma. Vyombo vya habari nguvu zidisha, kila kona, kila pande taarifa zifike. Tukomeshe wanaotumia watoto kishirikina, tukomeshe wanaotaka watoto wabebe mimba. Wakikosa amani tele, watakosa ramani mbele. Aiye. Baba na mama nyumbani, tuwalinde watoto, watoto. Vyombo vya usalama, ongezeni nguvu, tuwalinde watoto. Wana ndoto za kuwa maraisi, wana ndoto za kuwa wachungaji, wana ndoto za kuwa walimu wazuri, wana ndoto za kuwa wakulima wakubwa, wana ndoto za kuwa matajiri, wana ndoto za kuwa wazazi wazuri wa baadaye, wana ndoto za kuwa wafanya biashara wakubwa, wana ndoto za kuwa wanasaikolojia, wana ndoto za kuwa madaktari, wana ndoto za kuwa wanamuziki.
Nao wana ndoto, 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 Nao wana ndoto.
Msiwaue watoto, msifanye ukatili kwa watoto. Nao wana ndoto, nao wana ndoto, nao wana ndoto, wana ndoto.